Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kwanza cha Biblia na simulizi yake imegawanywa katika sehemu mbili kuu. Kuna sura ya kwanza hadi ya 11 zinazosimulia simulizi ya Mungu na ulimwengu wote. Kisha kuna sura ya 12 hadi ya 50 zinazotilia mkazo simulizi ya Mungu na mtu mmoja pekee, Abrahamu, na kisha familia yake. Na sehemu hizo mbili zimeunganishwa na simulizi unganishi mwanzoni mwa sura ya 12. Na muundo huo unatupa kidokezo cha jinsi ya kuelewa ujumbe wa kitabu hiki kwa jumla na jinsi ujumbe huo unavyotanguliza simulizi ya Biblia nzima. Kitabu hiki kinaanza na Mungu akiondoa hali ya mchafuko na giza iliyoelezewa katika sentensi ya pili ya Biblia na analeta utaratibu, uzuri na wema katika hali hiyo. Anaumba ulimwengu mahali ambapo viumbe hai wanaweza kushamiri. Na Mungu anaumba viumbe wanaoitwa wanadamu au Adamu katika lugha ya Kiebrania. Anawaumba kwa mfano wake, jambo linalohusiana na jukumu na kusudi lao katika ulimwengu wa Mungu. Wanadamu wameumbwa kuakisi sifa za Mungu ulimwenguni na wanateuliwa kama wawakilishi wa Mungu kuutawala ulimwengu wake kwa niaba yake, ambayo katika muktadha huu inamaanisha kuhakikisha uwezo wote wa ulimwengu huo unatumika, pia kuutunza ulimwengu na kupafanya pawe mahali ambapo viumbe hai wengi zaidi wanaweza kushamiri. Mungu anawabariki wanadamu. Hilo ni neno muhimu katika kitabu hiki. Na anawapa bustani, mahali ambapo wanaanza kujenga ulimwengu huo mpya. Sasa kimsingi, wanadamu wanachagua kuhusiana na namna watakavyojenga ulimwengu huo. Na maamuzi hayo yanawakilishwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hadi kufikia sasa, Mungu amewapa wanadamu kile wanachohitaji na amefafanua kipi ni chema na kipi si chema. Lakini sasa, Mungu anawapatia wanadamu heshima na uhuru wa kuchagua. Je, watatumainia ufafanuzi wa Mungu wa mema na mabaya au watajitwalia uhuru wao na kujifafanulia wenyewe maana ya mema na mabaya? Na cha kupoteza ni kikubwa sana. Kumwasi Mungu ni kukumbatia mauti, kwa sababu unajitenga na mtoa uhai mwenyewe anayewakilishwa na mti wa uzima. Na basi katika sura ya 3, mhusika wa ajabu, nyoka, anaingia kwenye simulizi. Hakuna maelezo yoyote ya utangulizi yanayotolewa kuhusiana na nyoka huyo, zaidi ya kuambiwa kwamba ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Na inakuwa dhahiri kwamba nyoka huyo ni kiumbe aliyemwasi Mungu na anataka kuwaongoza wanadamu katika uasi na kifo chao. Nyoka huyo anatoa habari tofauti kuhusu ule mti na chaguo la wanadamu. Anasema kwamba kujitwalia ujuzi wa mema na mabaya hakutasababisha mauti, bali ni njia ya kupata uzima na kuwa kama Mungu. Sasa kinaya cha kauli hiyo kinasikitisha, kwa sababu tunafahamu kwamba wanadamu tayari wako kama Mungu. Waliumbwa kuakisi mfano wa Mungu. Lakini badala ya kumtumainia Mungu, wanadamu wanajitwalia uhuru wao wenyewe. Wanajichukulia wenyewe ujuzi wa mema na mabaya, na papo hapo simulizi nzima inachukua mwelekeo mbaya. Kitu cha kwanza kuathiriwa ni mahusiano ya wanadamu. Mwanaume huyo na mwanamke huyo ghafla wanagundua jinsi walivyo hatarini. Kwa hali ya sasa hawawezi hata kuaminiana, na kwa hivyo wanatengeneza nguo na kila mmoja anaficha uchi wake usionekane na mwenzake. Kitu cha pili kuathiriwa ni kwamba uhusiano wa karibu kati ya Mungu na wanadamu unapotea. Wanakimbia na kujificha mbali na Mungu, na Mungu anapowapata wanaanza mchezo wa kulaumiana kwamba ni nani aliasi kwanza. Sasa hapa simulizi inasimama na kuna mfululizo wa mashairi mafupi ambapo Mungu anamtangazia nyoka kisha wanadamu matokeo ya kusikitisha ya matendo yao. Kwanza Mungu anamwambia nyoka kuwa licha ya ushindi wake amepangiwa kushindwa na kula vumbi. Mungu anaahidi kwamba siku moja mbegu, akimaanisha uzao, utatoka katika mwanamke na utamuua nyoka kwa kumponda kichwani. Inayoonekana kama habari njema, lakini ushindi huo utakuja na gharama, kwa sababu nyoka pia ataua uzao wa mwanamke kwa kung'ata kisigino chake anapopondwa kichwani. Ni ahadi ya ajabu sana ya mshindi aliyejeruhiwa. Lakini katika mtiririko wa simulizi hadi kufikia sasa, unaona kwamba ahadi hiyo ni tendo la neema ya Mungu. Wanadamu ndiyo kwanza wameasi, na Mungu anafanya nini? Anaahidi kuwaokoa. Lakini hiyo haifutilii mbali matokeo ya uamuzi wa wanadamu. Mungu anawafahamisha kuwa sasa kila sehemu ya maisha yao ya pamoja, nyumbani na nje shambani, yatajawa na huzuni na uchungu kwa sababu ya uasi wao, na yote hayo kuelekea kwenye kifo chao. Kutoka hapo, simulizi inaendelea kuwa mbaya. Sura ya 3 hadi ya 11 zinaangazia athari inayozidi kuenea ya uasi na mahusiano ya wanadamu yanayovunjika katika kila ngazi. Kuna simulizi kuhusu kaka wawili, Kaini na Habili. Kaini anamwonea wivu kaka yake kiasi kwamba anataka kumuua, na Mungu anamuonya asikubali kushawishiwa na jaribu hilo, lakini jaribu linamshinda. Kaini anamuua kaka yake Habili wakiwa porini. Kisha Kaini anajenga mji unaotawaliwa na ukatili na ukandamizaji, na hayo yote yanadhihirishwa katika simulizi ya Lameki.
Yeye ndiye mtu wa kwanza katika Biblia kuwa na mke zaidi ya mmoja. Anawakusanya kama mali. Kisha anaimba wimbo mfupi akijisifu jinsi alivyo mkatili na mlipa kisasi zaidi ya Kaini. Baada ya hayo, tunapata simulizi ya kushangaza kuhusu wana wa Mungu inayoweza kuwa na maana ya malaika waovu au wafalme wa kale waliodai kwamba wao ni wazawa wa miungu. Na kama Lameki, walioa wake wengi kama walivyotaka na walizaa Wanefili, mashujaa mashuhuri wa kale. Haijalishi ni mtazamo upi upo sahihi, la muhimu ni kwamba wanadamu wanajenga falme zinazojaza ukatili na ufisadi zaidi katika ulimwengu wa Mungu. Matokeo yake, tunaambiwa kwamba Mungu anahuzunika sana moyoni mwake. Wanadamu wanaharibu ulimwengu wake mzuri na pia wanaharibiana. Na kwa hivyo, kutokana na hisia zake kali juu la lengo lake la kulinda uzuri wa ulimwengu wake, Mungu anautakasa kwa kuuosha uovu wa wanadamu kupitia gharika. Lakini anamlinda mwanadamu mmoja asiye na lawama, Nuhu na familia yake, na anamtuma kama Adamu mpya. Anarudia kutangaza baraka ya kiungu juu ya Nuhu na anamtuma aende ulimwenguni, na hivyo tunakuwa na matumaini makubwa sana. Lakini Nuhu pia hafaulu, naye pia akiwa katika bustani anapanda shamba la mzabibu na analewa chakari. Kisha mmoja wa wanawe, Hamu, anamfanyia baba yake kitendo cha aibu, na hivyo tunamwona Adamu wetu mpya akiwa uchi na amejawa na aibu kama yule Adamu wa kwanza. Na mambo yanaanza kwenda mrama tena. Yote hayo yanapelekea kujengwa kwa mji wa Babeli. Watu wa Mesopotamia ya kale wanaunganishwa pamoja na teknolojia mpya waliogundua, matofali. Sasa wanaweza kujenga miji na minara mikubwa zaidi kwa haraka zaidi kuliko jinsi mtu yeyote amewahi kufanya hapo awali. Na wanataka kujenga aina mpya ya mnara utakaofikia miungu na wajipatia umaarufu. Tukio hilo ni taswira ya uasi na kiburi cha wanadamu. Ni uasi kama ule wa bustanini, lakini kwa kiwango kikubwa zaidi. Na kwa hivyo Mungu ananyenyekeza kiburi chao na kuwatawanya. Sasa, hili ni kundi la simulizi mbalimbali, lakini unaweza kuona kwamba zote zinaangazia hoja moja ya msingi. Mungu anaendelea kuwapa wanadamu nafasi ya kutekeleza kile kilicho sahihi na ulimwengu wake, na wanadamu wanaendelea kuuharibu. Simulizi hizi zinadai kwamba tunaishi katika ulimwengu mzuri ambao tumeugeuza kuwa mbaya, kwamba sisi sote tumechagua kujifafanulia wenyewe maana ya mema na mabaya. Na kwa hivyo sisi sote tunachangia katika ulimwengu huu wa mahusiano yaliyovunjika, yanayosababisha mizozo na ukatili na hatimaye mauti. Lakini kuna matumaini. Mungu aliahidi kwamba siku moja uzao utakuja, mshindi aliyejeruhiwa atakayeshinda uovu tena kwenye chanzo chake. Na kwa hivyo, licha ya uovu wa wanadamu, Mungu amedhamiria kuubariki na kuuokoa ulimwengu wake. Swali muhimu bila shaka ni je, Mungu atafanya nini? Na simulizi unganishi inayofuata inatoa jibu la swali hilo. Lakini kwa sasa, hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi ya 11.